Yo, mambo vipi? I hope you good na karibu tena kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na sasa hivi naruka na story ambayo inamuhusu aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, Carlinhos, ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana kipindi ambacho anaingia nchini Tanzania kutokana na mapokezi yake na kutokana na uhusiano wake na star wa filamu hapa nchini Tanzania, namzungumzia Wema Sepetu. Kuna muda zilitoka picha zikionyesha Wema Sepetu na Carlinhos kwamba wako pamoja, na umaarufu kazidi kuwa mkubwa kwa star huyu wa soka kuhamia uwanjani kutokana na zile pasi zake, magoli, cross anazopiga na vitu kama hivyo. Sasa leo imetoka taarifa mpya kuhusiana na huyo mchezaji ambapo klabu ya Yanga imetoa taarifa ya kusitisha mkataba, yani kutoendelea naye tena kwenye timu yao. Sasa ikumbuke tu Carlinhos alitua kwenye ardhi ya Tanzania akitokea Angola siku ya Agosti 26 mwaka 2020 na kujiunga na klabu ya Yanga. Na mapokezi yake hayakuwa madogo, kwani yalitikisa sana pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, akipokelewa na baadhi ya viongozi wa Yanga na mashabiki, huku shangwe zikiwa nyingi kwa mashabiki wa klabu hiyo kwa kumsindikiza mpaka katika viunga vya Jangwani. Nadhani Carlinhos mwenyewe hakutegemea kuona nyomi la mashabiki wa Yanga kwenye mapokezi yake, maana alishindwa kujizuia na kububujikwa machozi kiasi ambacho alikuwa haamini anachokiona kwa umati ule wa watu kujaa kumpokea yeye kama mchezaji mpya ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Carlinhos alisifiwa sana na mashabiki wa mtaa wa Jangwani, hasa kwenye mipira ile iliyokufa kama faulo, kona na mipira mirefu. Ndio kile ambacho nilichokizungumzia mwanzo, kutokana na uhodari wake katika aina hiyo ya mipira ambayo alikuwa anaicheza sana Carlinhos. Katika msimu huu, kabla ya kuwasilisha maombi yake ya kutaka kuachana na klabu ya Yanga, Carlinhos alicheza michezo 9 na akifunga magoli 3 na kutoa asisti 3. Taarifa hiyo ya Carlinhos kusitisha mkataba wake na klabu ya Yanga liliwasilishwa na yeye mwenyewe katika uongozi wa klabu hiyo, na baada ya kufikia makubaliano na majadiliano ya pande zote mbili, waliamua kufikia hatua hiyo ya kusitisha mkataba kwa Carlinhos. Hebu tuisome hii barua yenyewe ambayo Yanga waliandika kuhusiana na Carlinhos. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Carlinhos Stenio Fernandes de Carmo maarufu kama Carlinhos kuanzia sasa. Hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo aliloliwasilisha kwa uongozi, na baada ya majadiliano na kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote mbili, uongozi wa Yanga umeliafiki ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana Carlinhos kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila laheri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga makao makuu leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hii ndio ilikuwa taarifa kubwa leo katika anga za kimichezo hapa nchini Tanzania, na imesomwa kwako na Schneider himself, na big shout ziende kwa Willy ambaye amesababisha hii taarifa leo kuruka katika YouTube channel ya EastAfricaTV.